Msham wakati wa kijana, maana picha zake ninazo, ukimuona amevaa koti French cut ile, alikuwa mtu very dandy na alikuwa ana sura jamii, anapendeza, hata kumtazama kwenye picha anapendeza. Yeye alitoka Kilwa katika akiwa na miaka kama 20 22 kuja kufungua biashara ya kutengeneza furniture. Sasa siku hiyo kapita ofisi ya TANU pale New Street pale, kaingia ofisi ya mwalimu, kakuta mwalimu zile furniture zile, akamwambia mwalimu, wewe ndo rais wetu, furniture zenyewe ndio hizi, Waingereza wakija hapa si watatudharau sisi bwana. Akaenda kiwandani kwake, ilikuwa mtu wa Kibambawe na Kariakoo kule, akatengeneza furniture, full furniture za ofisi na akanunua na saa ya ukutani. Kabla ya hapo, yeye nadhani katika mtu wa kwanza Magomeni hii kufungua tawi la TANU pale nyumbani kwake. Akamwambia mwalimu, nataka uje kwenye tawi letu tukabidhi furniture za ofisi yako. Kwa siku hiyo pale ikafanywa sherehe kubwa, mwalimu akaja pale, siko picha karibu 11 alinipa mwanaye, naweza nikakurushieni mkazitia. Sasa wakati kwa Abdul Sykes pale, Mama Maria alifunguliwa duka la kuuza mafuta taa mtaa wa Livingstone na Mkunguni, sio na Mkunguni na Mchikichi. Mama Maria asubuhi anakuja na watoto wake ama si wadogo, wakati wanakuja pale. Chakula kinatoka kwa Bwana Abdu, maana ni jirani tu, Abdu jirani tu pale. Na alikuwa akipeleka nani, dada yetu Daisy. Wakati wa msichana bado miaka 6 miaka 7. Sasa mimi nikibeba chakula kile kumpikia Mama Maria pale. Nasema baba alikuwa anataka ikifika saa 6 kamili chakula kiende pale, kwa sababu anasema huyu anakuja asubuhi na watoto hapa. Singine anakuwa kunywa chai kule nyumbani, lakini hapa chakula lazima. Sasa walipompatia TANU, walipompatia nyumba pale hapa Magomeni, ikawa hawezi Mama Maria kila siku anatoka Kariakoo na basi na nini Magomeni na basi, anashuka Kariakoo na kwenda Livingstone pale. Ndio Mshamu akamfungulia duka pale. Kwanza walianza kwa